Sisi tunatoa mafunzo haya kama mwitikio wa maagizo ya serikali, na hivyo tumeanza kwa mkoa wa Arusha kwa halmashauri ambazo ziko kanda hii. Kwa hiyo lengo kubwa, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, kama tulivyosema, ni mwitikio wa serikali kuhakikisha kwamba tunawapatia mafunzo ili hawa waweze kusaidia katika kutoa huduma bora kwa wananchi. Chuo cha Serikali za Mitaa ni mapacha kwenye local government, katika maana ya kwamba tulianzishwa kwa makusudi ya kuziwezesha mamlaka za serikali za mitaa ili ziweze kutoa huduma bora kwa wananchi. Kwa hiyo mnaposhindwa kutoa huduma bora kwa wananchi, maana yake na sisi tumeshindwa kuplay part yetu. Tumeanza na kamati za fedha, lakini baadaye tutashuka ili kukava kwa madiwani wote ili hatimaye waweze kutekeleza majukumu yao ya msingi.
Haya mafunzo maanake licha ya kuelekezwa, lakini wajumbe walikuwa wanahusisha sana na hali halisi ya utekelezaji kwenye maeneo yao. Kuna changamoto ziko nyingi zimeongelewa, mtu wa TAMISEMI amechukua, lakini na vile vile kama ALAT naye tunalichukua. Bahati nzuri wiki ijayo tuna kikao cha kamati tendaji ile inayoendesha hiyo. Kwa hiyo haya tutaya channel, lakini lengo kubwa ni kwamba mafunzo haya, kwa sababu hawa waheshimiwa madiwani, mwenyekiti kamati ya fedha ndio kama ubongo wa halmashauri. Sasa wanapokuja kujifunza wanapata ile waweze kusimamia zile fedha zote zinazokusanywa na zinazoletwa nyingi kutoka serikali kuu.
Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan amesisitiza sana masuala ya kujenga uwezo wetu sisi viongozi na watendaji. Kwa hiyo ni swala ambalo Rais amelisisitiza mara kadhaa, Mheshimiwa Makamu wa Rais amelitolea maelekezo. Kwa si swala la hiari hiari hivi, ni la lazima. Na swala hili la kupata uelewa na kukumbushwa mambo si swala ambalo kwa binadamu yoyote makini anaweza kulipuuzia. Elimu haina mwisho, na si kwamba yote yaliyosemwa hapa ni mapya. Baadhi tunayafahamu wote, lakini kila siku yanasemwa kwa lugha na uzoefu ukiwa umeongezeka. Na mnapokuwa wengi, lazima uzoefu ule unapotolewa wa Tanga, wa Kilimanjaro, wa Arusha, wa Manyara, kutoka halmashauri tofauti, inatujenga zaidi, na watu tunarudi na mbinu zingine za ziada kwenye kusukuma maendeleo na majukumu yetu. Kwa mujibu wa sheria, tuna serikali zilizotajwa kwenye katiba za ngazi mbili, serikali kuu na serikali za mitaa. Na kama mtakumbuka kwenye historia, sitaki kurudi nyuma sana, kuna wakati serikali za mitaa zilisitishwa, lakini kwa umuhimu wake zikarejeshwa, na haswa kwa kuzingatia mifumo ya kisasa ya kupeleka madaraka karibu sana kwa wananchi. Na ikaonekana lazima wananchi sasa ushiriki wao uwe mkubwa zaidi kwa kupata wawakilishi kutoka kwenye maeneo madogo zaidi, ili maamuzi yao yamekaribiana sana na wananchi. Usimamizi na uratibu wa maendeleo ukaribiane sana na wananchi, na wananchi wajihisi kwamba maamuzi na mifumo yote ya kiutawala na ushiriki kwenye maendeleo umewakaribia sana. Ndio maana ya kuwa na mabaraza ya madiwani, na mabaraza ya madiwani ndio yenye halmashauri, lakini mabaraza yana ukubwa kutegemea ukubwa wa halmashauri. Kuna kata kwa maana ya madiwani wa kata na madiwani wale wawakilishi wa makundi ya viti maalum. Kwa hiyo ikaonekana kwenye mfumo kuwe na kamati ya fedha na uongozi. Mabaraza kwa mujibu wa sheria yanakutana miezi mitatu mitatu au mabaraza ya dharura.
Lakini ikaonekana kamati ya fedha na uongozi iwe sasa ni kama kamati tendaji ya kusimamia shughuli za kila siku. Kamati ya fedha na uongozi ni nini? Ndio kichwa, ndio moyo, ndio roho ya halmashauri. Ukiona halmashauri inayumba, wahusika wakuu wa kwanza ni kamati ya fedha na uongozi. Ukiona halmashauri inakwenda vizuri, wa kwanza wa kupewa sifa ni kamati ya fedha na uongozi. Kwa hiyo ningeomba waheshimiwa hapa mlitambue hilo. Ukiona halmashauri imetulia, maana kamati ya fedha na uongozi ina mchango mkubwa.
Mkuu wetu wa mkoa yeye mwenyewe alituambia msikae kwa muda mrefu bila kutoka kwenda kujifunza. Kwa hiyo amekuwa kwetu ni chachu ya kutuhimiza kwenda kujifunza kwenye halmashauri zingine, kujionea. Lakini pia anakuja kwenye vikao vyetu mara nyingi anatuambia tambueni nafasi zenu, simameni halmashauri, madiwani muwe imara. Kwa sisi kama mkuu wetu wa mkoa amekuwa ni mtu ambaye anatupa sisi matumaini makubwa kufanya kazi katika hali yote. Na tunapomhitaji saa yote hana urasimu aina yote, ofisini kwake kwako wazi na tunafika kujadiliana naye mambo mbalimbali kuhusu halmashauri yetu.